Mwezi wa tatu gereza Ukonga, kama tayari imesharipotiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Na sisi kama jeshi la magereza jana tulitoa taarifa rasmi kwa umma kwamba kuna mahabusu aliyekuwa anatuhumiwa kwa kesi ya ugaidi amefariki. Na katika taarifa yetu tulieleza kwamba mtu huyu amekuwa akisumbuliwa na tatizo la presha kwa muda mrefu. Kwa hiyo ameingia gerezani akiwa na tatizo hili na ameendelea kupatiwa matibabu kwa mujibu wa taratibu. Na mara ya mwisho alihudhuria matibabu au kliniki yake mwezi Disemba mwaka 2022. Kwa hiyo ni kifo cha kawaida kama vifo vingine vya kawaida vinavyotokea. Kwa hiyo ningependa ieleweke hivyo kwamba ni kifo cha kawaida, lakini alikuwa na historia ya maradhi ambayo kwenye postmortem yamethibitika kwamba ndio chanzo cha kifo chake ni matatizo ya moyo. Kuhusiana na swala la msongamano kwenye magereza, kwanza msongamano upo katika yale magereza makubwa yaliyopo mijini ambayo kwa kawaida hupokea wafungwa na mahabusu wa kesi mbalimbali. Lakini inapotokea mahabusu wao wamehukumiwa, wamefungwa, huwa tunajaribu kuwahamisha kwenda kwenye magereza yale yaliyopo pembezoni, magereza ya wazi ya kilimo. Kule hakuna msongamano kabisa. Tunajaribu kuwapunguzia kule, lakini inategemeana na adhabu au urefu wa kifungo alichopewa. Kwa hiyo tunajitahidi kupunguza msongamano kwa njia hiyo. Lakini pia kuna adhabu mbadala chini ya sheria ya huduma kwa umma, Community Service Act. Wafungwa chini ya miaka 3 wale wanapohukumiwa, baada ya kutoka gerezani waende kufanya shughuli mbalimbali, kutoa huduma kwa jamii, huwa kwetu sisi ni ahueni au nafuu kubwa kwa upande wetu si magereza, kwa sababu anakuwa amehukumiwa lakini kazi zake anazifanya nje kuhudumia jamii. Tunakuwa tuko naye ndani ya magereza yetu, naye inasaidia kupunguza msongamano. Kwa hiyo njia hii vile vile inatumika kupunguza msongamano. Lakini njia nyingine ni ujenzi wa magereza mapya, hasa katika zile wilaya ambazo hazina magereza. Katika bajeti hii tunaendelea nayo, kuna ujenzi unaendelea wa magereza karibia 6. Na katika bajeti ijayo tumepanga pia kuanza ujenzi wa magereza mengine takriban 4 au 5, lakini lengo likiwa ni kupunguza msongamano uliopo kwa sasa. Na nina hakika kwa hatua hizo zitachukuliwa baada ya muda mfupi ujao, swala la msongamano katika jeshi la magereza, msongamano wa wafungwa na mahabusu itakuwa ni historia.